Naleta somo hili pia, shukrani kubwa sana. Hili waga ni vazi langu la ushindi, ni vazi langu maalum sana, ni vazi ambalo Bwana aliteua kwa viwango vya juu. Bwana alivaa wakati ushindi umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku nzuri sana kwa kanisa. Ninajua kuna wale ambao wamefungwa macho, wamefungwa akili na ibilisi, wataendelea kutetea huyu shetani TB Joshua, wataendelea kutetea Ezekieli, wataendelea kutetea Suguye, wataendelea kutetea huyu Malisa ambaye amealika hawa mashoga wawili nchini Tanzania. Wataendelea kutetea hawa manabii wote wa uongo ambao wamezagaza zagaza ukweli wa Mungu, hawa TD Jakes wa Joel Osteen ambao wanaharibu Marekani na elimu zao potovu, wa Mike Todd, wachafu wamejaa na wanaongezeka, na wale ambao wanajitesa na kujitaabisha kwa ajili ya Injili, watu wanawakataa na kuwapinga. Tangu nianze kuhubiri Injili, Roho Bwana alikuwa juu yangu kwa kali sana, na nilikuwa nikifumba macho ninaona mpanga mbele yangu. Watu wanakumbuka wakati ule jinsi Roho Bwana alikuwa ananitumia sana kwa ngazi ya unabii. Nilitumwa kwa Bwana na Bwana kwa makanisa mengi, na kila kanisa ambalo nimeenda, Bwana Yesu asifiwe, sasa hivi waga aliko sawa tena, kila kanisa. Na Bwana alikuwa akaniambia watubu, wasipotubu atawazagaza zagaza au ataweka magonjwa. Na nilikuwa nikiwaonya wachungaji, Bwana anataka watu warudi kwenye njia yake ya kweli. Bwana anataka kuleta uamsho kwa watu wote, wakiamini watajazwa na Roho Mtakatifu na wataifanya kazi yake ya kweli. Lakini watu wengi hawakuamini, ila inaakilisha maandiko kusema ya kwamba watakuwa na masikio lakini hawatasikia. TB Joshua watu wengi wanamchukulia kama ni Mungu, lakini leo out of all stations, kwa mastation yote yale, kwa network zote zile, BBC network ya mashetani imemgeuka shetani mwenzao. Kwanza nataka nifundishe kwa nini BBC imeamua kufanya kitu, isipokuwa BBC nayo ni kampuni ya shetani. Kazi ya shetani ni kumchanganya mtu. Shetani anaweza akamtumia mtu kama mtumishi wa Mungu, alafu tena baadaye akamchafua, ili nyinyi ambao mlikuwa mnamwamini Mungu msiamini wale ambao watakuja baadaye, ambao watakuwa ni wa Mungu sasa kwa ukweli. Kwa nini? Tayari amewachanganya. Hallelujah. Ndio maana the Bible says God is not an author of confusion. Kwenye Biblia inamaanisha, kwenye Biblia ya Kiswahili inasema God, Mungu sio mwanzilishi, Mungu sio Mungu wa machafuko. Lakini kwenye Kiingereza ni nzuri zaidi. God is not an author of confusion. To confuse ni kuchanganya. Yaani Mungu sio Mungu wa kuchanganya. So kazi ya shetani uwaga ni kuwachanganya watu. Watu wasijue ile kweli ambayo imenyooka. Watu wasiwe na upendo wa kweli ambao umenyooka. Ndio maana Wakristo wengi watadai kwamba wanakupenda, lakini tena wao wao ndio ambao wanaenda kukuongelea mabaya. So Roho wa Bwana alikuwa akinifunulia TB Joshua. Alikuwa akinifunulia mambo yake.
Alikuwa akinifunulia kazi zake ambazo alizifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa naambia watu huyu hakuwa mtumishi wa kweli. Na Mungu akaniambia huyu mtu huyu nimemuua mimi. Mimi ndiye ambaye nilimuua. Na manabii wote ambao wanaenenda kwa mwenendo wake, mimi Bwana nitawaua. Neno kuua linatafsiriwa kwenye tafsiri hayo, tafsiri hizo mbili. Kuna kuua kweli, Mungu kuangamiza wasipotubu, kama hawakutubu. Pia kuna kuua ambayo inamaanisha kwamba Mungu ataharibu huduma zao, yani ataua huduma zao. Huduma zao hazitaheshimiwa tena kama jinsi zilivyokuwa zinaheshimiwa hapo awali. Na tunaanza kuyaona. Mwaka uliopita Roho wa Bwana akaja juu yangu. Roho wa Bwana akaonya sana watu kuhusu Ezekieli. Huyu Ezekieli mimi simjui, lakini ni baadhi ya watumishi ambao wanabeba contract kubwa sasa hivi nchini Afrika ya kimashetani, ya kipepo. Amebeba contract moja kubwa sana, na kupitia contract hiyo atakuwa tajiri sana, hataheshimiwa sana na ataogopwa hata na watu wa serikali. Huyu Ezekieli. Lakini mimi sitakuogopa, wala watumishi wa Mungu wa kweli hawatakuogopa. Na kupitia yeye watu wengi watamwaga damu, yani watakufa. Kwenye documentary ya BBC tunaona kwamba huyu TB Joshua alikuwa na hoteli, na hiyo hoteli ilibomoka na ikawa watu 100, na lile lilikuwa ni tendo la kumwaga damu. Ilibidi amwage ile damu, ilibidi amwage ile damu ili aendelee kuwa mkubwa zaidi, ili shetani amuinue zaidi. Na miezi baada ya yeye kumwaga ile damu, kweli TB Joshua aliinuka zaidi, akajulikana zaidi. Lakini leo kwa kujulikana kwake ilikuja na nini? Ilikuja pia na hasira ya Mungu. Leo TB Joshua yuko wapi? Na kila nabii ambaye alienda kwa mazishi ya TB Joshua na akatamka maneno eti TB Joshua ni baba yake wa kiroho, au eti anatembea na nyayo za TB Joshua, au akaenda kumsapoti TB Joshua, kama unahudhuria kwenye kanisa kama hilo, ninakwambia unaenda jehanamu. Watu munichukie, watu muniongelee vibaya, lakini Mungu ambaye anatumika na mimi ataendelea kuwanyoosha na kuwatakia mema. Siwatakii mabaya, ninawatakia mema. Wakati Roho Bwana alinishukia na akaongelea huyu Ezekieli, je, yote ambayo Roho Bwana aliyaongea kumuhusu hayakutimia? Wakenya wanajua yale yote ambayo Roho Bwana aliyaongelea. Nilisema nini? Kwa mdomo wangu Roho Bwana alikuwa akizungumza kuhusu skendo, kutakuwa skendo nyingi, na huyu Ezekieli atakuwa kwenye maskendo nyingi, na watu wengi watauawa kupitia mikono yake. Miezi haikupita, mwaka ukupita, Shakahola watu kuja kuona mambo ya Shakahola na Ezekieli hayo yanaambatana, lakini Ezekieli amelipa serikali hela. Hivi serikali imeanza kujikojolea, imeanza kumheshimu. Wanajua, serikali ya Kenya inajua kwamba Ezekiel amewalipa hela kuu. Wanajua. Mimi ninaona vyote ambavyo mnavifanya, ninaviona. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana ananifunulia. Hola setrepai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye kanisa, mtu ambaye anaita Ezekieli, TB Joshua ni babangu. Hawa ni mashetani, wanatumika na roho wa mpinga Kristo. Tunajua wanatumika na roho wa mpinga Kristo kwa sababu kwenye akili zao biashara ndio uwaga ni namba 1. Sio vibaya kufanya biashara, lakini ni dhambi kubwa kufanya biashara kupitia karama ambazo Mungu amekupa. Sio vibaya kumpaka mgonjwa mafuta, lakini ni dhambi kuuza mafuta. Sio vibaya kumpa mgonjwa maji ukayaombea na ukampa, Lakini ni vibaya kumlazimu mtu eti alipe hela. Alafu kumejitokeza watu wengi sana kupitia makanisa manabii wa uongo ambao wamewatema kabisa, wamefichua siri zao, lakini bado watu wanaendelea kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria haya majuzi juzi. Huu kuna mhubiri ambaye anaitwa TD Jakes. Nilikuwa nafanya nikimuona TD Jakes, Roho wa Bwana, yani ninafunua kama huyu mtu ana roho ya ushoga ndani yake. Lakini nilikuwa ninapuuzia. Nikimuona na huyu mtu hiki ni kama kishoga, hiki ni kishoga hiki. Kina roho ya ushoga hiki ndani mwake. Sasa hii majuzi juzi TD Jakes naye ameshikwa kwenye mambo ya ushoga na wanaume wengine. Mchungaji ambaye anasimamia mamilioni ya watu. Bwana tusaidie. Tanzania kuna nabii ambaye anaitwa Rolinga. Nataka niwafundishe kitu hapa. Huyu nabii Rolinga alitabiri kuhusu kifo cha Magufuli. Vile vile alikuwa amenyooka kabisa. Na Magufuli kweli akafa. Lakini baada, sijui nani alikufa kabla mwenzake. Lakini baada ya TB Joshua kufariki, tulimsikia Rolinga anamuita TB Joshua nini? Rolinga anamuita TB Joshua eti baba, kwa heshima. Shetani anaweza naye akaona. Watu wengi wanapenda kusema shetani anaweza akaona. Shetani naye ni kiumbe cha kiroho, ni malaika. Ni kama vile mizimu inaweza ikakutabiria. Unaweza ukafika kwa mganga wa kienyeji na akakwambia maisha yako, akakwambia matatizo yako, lakini anayeweza kutatua matatizo yako kwa kweli bila malipo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini watu mnafurahia sana wakati mmefunuliwa kitu kuhusu maisha yenu. Mnashindwa kupenda kumjua sana Bwana. Wengi wenu hamjamaliza Biblia. Biblia ni vitabu 66 tu, lakini mmemaliza zaidi ya vitabu 66 kwenye Facebook. Mmemaliza zaidi ya vitabu 66 kwenye ma Instagram wapi? Lakini mkipewa Biblia muimalize mnashindwa. Mnasema eti nikisoma naweza nikachanganyikiwa. Wajinga nyinyi. Nabii wa uongo anaweza kaona, anaweza akajua huyu ni mchawi na akafunua akasema wewe ni mchawi, lakini naye anatumika na mizimu. Ila mizimu yake ni kubwa kuliko hiyo mizimu ambayo inatumika na huyo nabii na huyo mchawi. Kwa nini? Kwa sababu amemfunga hata huyo asione kama yeye naye ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye maandiko. Haleluya. Methali 18:2. Mpumbavu hafurahii ufahamu, bali hufurahia kutangaza maoni yake mwenyewe. Na ndio tatizo kubwa ambayo ina Wakristo wengi. Yeye akijiamulia moyoni mwake ya kwamba huyu ni wa kweli, hauwezi ukamletea maandiko ambayo yanapindua huyo nabii. Lakini Biblia inatuambia kwamba kila andiko limevuviwa na Mungu na linafaa kwa kufundisha na kuwaonya watu makosa yao. Yaani kila mtumishi wa Mungu lazima azame kwenye maandiko. Mwachane na kauli kama hizi. Hey, maandiko lazima ujue kutafsiri. Kila maandiko na maana yake. Lina maana yake na maana yake inatoka kwa Yesu Kristo. Kama mtu ana roho wa Mungu atapindua maandiko. Ndio maana Yesu akasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Lakini vile vile pia Biblia ikahakikisha kuacha footprint, miguu ambayo sisi tunaweza tukafuata. Kama ni kuishi tunaona maisha ya Kristo, maisha ya Petro, maisha ya Paulo. Kama ni kuongea tunaona kuongea kwa Yesu. Watu wengi wanafanyaga tukisema huyu ni mtenda dhambi, huyu ni nabii wa uongo, wanaanza kusema eti una hukumu. Lakini Yesu aliwataja manabii wa uongo. Paulo aliwataja manabii wa uongo. Petro aliwataja manabii wa uongo. Yuda aliwataja manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alitaja walimu wa uongo na akasema msio walimu wengi, kwa maana sisi walimu tutahukumiwa kwa hukumu zaidi. Hawa ni watu ambao wamejiweka nafasi ya walimu na wewe umejiweka nafasi ya wanafunzi kwao. Sasa watu wanasemaga ni twende wapi mtumishi? Hapa ndio ambapo tunapata mafunuo. Unafata ufunuo au unafata neno la Bwana? Au unafata kuacha dhambi?
Mwanadamu, dhambi zinakufuata na kukimbiza kila siku. Unahitaji mwalimu ambaye atakufundisha kuacha dhambi. Acha kutafuta tafuta mafanikio na uponyaji kwenye maisha yako tu. Uponyaji unakuja wakati wewe mwenyewe pia umeamua kuacha dhambi. Na ndio maana Biblia ikasema, haleluya, usitende dhambi tena. Kila mara Yesu akimponya mtu anamwambia nenda usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu alijua dhambi ndiyo njia ya mtu kuumwa. Dhambi ndiyo njia ya mtu kuugua. Ni dhambi. Ola sete pariko. Hola sepa. Mathayo 12:28. Lakini kama mimi ninatoa pepo wachafu kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekuja juu yenu. Hapa Mafarisayo wanamwambia Yesu kwamba unatoa pepo kupitia pepo. Lakini Yesu anamwambia pepo hawezi akajigawanya. Inakuwaje sasa eti ya kwamba manabii wa uongo wamemwombea mtu na mtu akafunguliwa? Uwaga ni nini inatokea? Wa kweli unaweza ukafunguliwa, lakini umefunguliwa kwa masharti. Ni kama vile ukienda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kweli atakupa dawa na umepona, lakini amebaki na nyota yako. Nabii wangu naye ni vile vile. Utaonekana eti umepona, utajisikia vizuri, lakini amebaki na nyota yako. Na ndio maana kila mtu ambaye ashawahi kutembelea nabii wa uongo anafahamu hiki kitu. Unapofika kwa nabii wa uongo, ukipona, hakupitagi muda mrefu, ndugu zako nao wanaanzaga kupigwa na magonjwa. Na baada ya ndugu zako wakipigwa magonjwa, utawapeleka wapi? Utawapeleka kwa nani? Kwa nabii wa uongo. Kila mtu ambaye anatazama hivi ambaye kutembelea kwenye kanisa lote la nabii wa uongo, manabii wa mnawajua, ambaye ameshika microphone, haya yote ni manabii wa uongo. Manabii ambao wanakuuzia machupi za ndani eti ukizivaa na utapona. Manabii ambao wanakuuzia chumvi eti ukifanya nini utapona. Kila mtu anajua hivi. Baada wewe kwenda kwako, wewe kujisikia nafuu ile, hakukupita muda mrefu mtoto wako naye ameanza kuumwa. Hakupita muda mrefu ndugu zako walianza kuumwa. Kwa sababu yule roho anadai malipo, na malipo yake ni damu. Na maisha yenu yanaanza kufungwa. Hata kama ameenda kwa nabii wangu wewe ukaanza kufanikiwa, lakini uangalie ndugu zako. Lakini Yesu anapokuponya anaweka pia na ulinzi kwa familia yako, kwa kuwa pia anakupa Roho wake Mtakatifu. Alafu Roho wake Mtakatifu anapoanza kutumia, anakutumia kwa viwango vya kuwasaidia ndugu zako pia. Kwenye interview hii, kwenye documentary hii ya huyu shetani TB Joshua, wanawake wamejitokeza wengi ambao amewabaka, wamebakwa na TB Joshua na maproof wanazo. Wangekuwa ni weusi wangesema weusi hao tu ndo akili zao hizo kuchafua weusi wenzao. Waafrika tuna upendo ni kuchafua Waafrika wenzetu, lakini ni weusi na wazungu na wa Spanish na wanani. Mtasema sasa nini? Mtaendelea kumtetea? Uchawi wake umewekwa hadharani, hata watu ambao kwa karibu yake umewekwa hadharani. Unabii umetimia ya kwamba Bwana ataua na kuangamiza manabii wote. Na nyinyi wote ambao mnamuitaga baba yenu wa kiroho, mentor wenu, jehanamu inawasubiria na mpanga huko njiani. Na mwaka huu ukali umeongezeka zaidi. Ni mwaka wa vindication. Bwana atafichua siri za watu wengi sana. Hata ma celebrity, wasanii wengi mwaka huu pia mtajua siri zao za ndani. Lord rebasika rawashaka. Na wengi wao mtaanza kuwaogopa. Wao ambao unaenda kwenye maconcert eti kuangalia msanii. Mwaka huu mtajua siri zao. Mtajua siri zao, wasema Bwana wa majeshi. Lord masikandarabaya. Mtajua siri zao. Mwaka huu ni mwaka wa vindication. Ni mwaka wa siri kufichuliwa. Ni mwaka wa wabaya kufunuliwa. Mtawekwa nje. Watawafahamu. Bwana atawanyang'anya utajiri wenu. Atawanyang'anya utajiri wenu.
Imeandikwa manabii watakuwepo. Sawa, imeandikwa, lakini pia vile vile imeandikwa Bwana, haleluya, Bwana atawaangamiza wote wale ambao wanachafua njia yake. Pia ikaandikwa ole kwake yeye anayesababisha hao wadogo kutenda dhambi. Kwa kuwa ndani ya makanisa haya manabii wa uongo kuna watu kweli ambao wana hamu ya kumjua Yesu Kristo wa Nazareti, wana njaa, wana kiu, wanatamani kumjua Yesu, lakini manabii wa uongo wamewafunga kwa elimu za uongo. Tumbo zao zinaendelea kuongezeka na kuongezeka, mashavu yao yanaendelea kunenepa na kunenepa, lakini waumini wao wanaendelea kukonda na taabu. Haleluya. Nitakuombea ndugu mpendwa, labda umenichukia leo, lakini nitaenda kuomba neema Bwana ikufikie. Haleluya. Kuna Mungu wa kweli ambaye anaishi na anajibu na anatumika na imani yako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, umimine neema yako kwa wapendwa, umimine neema yako kwa ndugu hawa, uwape hekima na maarifa kutoka mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ujenzi unaendelea. Huu ni uchimbaji wa choo. Huu ni uchimbaji wa choo kama unavyoona. Hiki ndio choo. Mashujaa wa Bwana wanaendelea kuchimba kwa ajili ya kanisa. Kama unavyoona, ili eneo huku ni chini, huko hizo ni nyumba ziko chini ya bonde kubwa ambako walikuwa wanachimba mchanga, ndio maana kunaitwa njia panda ya machimbo. Sasa haya ndio machimbo yenyewe ambako Dar es Salaam mchanga mwingi umetoka huku. Umetoka huku. Hili ndio eneo lenyewe ambalo litajengwa hapa, litajengwa kanisa. Hili eneo hili lina mahindi hayo yote yataondolewa, hilo eneo lote mpaka kule, hilo eneo lote hilo, hilo eneo lote hilo mpaka huko kote huku. Tuko hapa na watumishi wa Mungu wanaendelea na ujenzi. Ngoja nikulete kidogo hapa uone huku bondeni, ndio maana kunaitwa njia panda machimbo. Ni mji mkubwa sana. Kwa sisi hapa kanisa litakuwa liko juu, liko juu kabisa. Unaona pesa niko juu. Unaona huku nyumba zilivyokuwa chini. Unaona huku kote mchanga umechimbwa. Kulikuwa kuna level kama ya huku juu. Huku kote mchanga umechimbwa. Unaona huku juu ndio eneo letu hili la kanisa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio eneo ambalo linajengwa sasa. Amina, mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ambayo Mungu ametupa. Na hii ni barabara. Hii ni barabara, ngoja nikuonyeshe vizuri. Hii ni barabara ya magari inatumika pia, lakini kwa sasa kutokana na maji magari yanapita kwa shida, kwa hiyo yanapita tu njia hii sasa. Hii ni njia kubwa, nayo itafanywa usafi vizuri, inapitika magari bila shida. Eneo sasa ndio hilo mpaka kule kwenye ile nyumba kule, ili lote kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana mpaka kwenye ile nyumba kule, na huku mpaka kule kunakoishia kule, kwa sababu kimekaa kama elo hiki kiwanja. Kwa hiyo hapa madhabahu ya Bwana itajengwa hapa pote. Huku hivi kutakuwa ni kwa ajili ya parking ya magari kule kunakochimbwa choo. Amina. Mungu akubariki sana, mtakatifu wa Mungu. Amen.